Nini? Wataliki! Tariki! Wataliki wewe! Tariki! Jamani. Yaani nguo hizi ndo, yaani mtu asizifue nguo ndogo kabisa hizi. Huyu mtoto huyu ananitafuta mimi janga la moyo. Ananitafuta mimi niwe na roho mbaya, nionekane sijui namtesa, sijui namfanyaje. Oh. Alafu huu mtaa huu. Huu mtaa wananitaka nini mimi? Eh? Wana shida gani na mimi? Yaani mpaka najilaumu. Kwa nini nimwambia mganga vile? Yaani bora ningemwambia awaue kabisa. Sasa nguo hizi tu jamani. Yaani huyu mtoto huyu alipoenda na pajua. Na hizi nguo mimi nazifua. Nikimaliza namfuata huko kwa wala yake huko. Upo hata kuniumiza kichwa. Alafu nyewe kuna watu wananitafuta mimi, yaani wananitaka kwa undani kabisa, wanataka kunijua. Huyu mama huyu.
Sio yatima.
Nisikilize wewe. Mimi napambana kukusaidia, alafu akija mamako anakutoa kila slice tu, na wewe unakubali, una relax. Kweli una akili mwanangu? Asa hivi akija mamako kukufuata, kataa, goma. Anachokufanyia wewe unaona ni haki au mwenzangu unafurahia? Mimi tena na kihelehele, napenda watoto wa watu. Ha? Hebu kataaga, goma. Mimi nipo mwanangu, nitakusaidia. Na sasa hivi usikae tena nje. Watu wa mtaa ni wambea hatari, yaani manyungu. Usije ukakaa tena nje mwanangu, umesikia?
Ndiyo.
Tumeelewana? Na ingia ndani. Ah! Yaani yule mama, yani yule dada natamani kama angekuja sasa hivi tuwashane moto tupandishane visukari. Sidhani kama huyu ni mwanao wa kumzaa. Maana yake kama ni mtoto wako, uchungu lazima uwe nao. Manguo yake, vyombo vingi, yani vyote afanyie mtoto, mtoto mdogo kama huyu. Hata kimaadili hiyo haijakaa vizuri. Ha? Akija nitamkomesha, nitamnyoosha. Maelezo lula kwangu. Nyoo.
Samani dada. Naulizia kwa Mama Tariki. Nimepotea kidogo tu. Hivi kwa Mama Tariki ni wapi?
Ulikuwa unauliza kwa Mama Tariki?
Ndiyo.
Wewe ni mgeni wake?
Ndiyo, mimi ni mgeni wa Mama Tariki. Pia mimi ni shemeji yake.
Okay. Umeona njia? Pita nayo moja kwa moja. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu utakuta imezungushiwa fence ya makuti. Ndio hapo hapo.
Ah. Basi asante.
Shemeji yake na Mama Tariki.
Yatima. Yatima. Yatima.
Wewe, nimekupa kazi nyumbani umezitelekeza. Nguo zangu umeziacha pale chini. Vyombo umeviacha pale pale. Isitoshe sasa, ice cream zangu zimepoa kwa ajili yako. Tariki, unanijua vizuri. Kabla sijapandisha shetani langu, naomba unyoshe njia ya kwenda nyumbani. Tumeelewana?
Dada, huyu nimekuja naye mimi. Kwa hiyo mimi ndio nitakayemrudisha.
Koma! Koma taratibu mpaka unizoee. Unajua uchungu wa kuzaa wewe? Unapajua leba? Unajua uchungu wa mtoto? Binti, tabia ya kulea vibenteni wewe na dada yako kwa mwanangu komeni. Tena msiniingilie maungoni kabisa, nitawatoa kama chafya. Tunaelewana? Wewe nyosha njia ya kwenda nyumbani. Alafu wewe na dada yako, dawa yenu ipo jikoni. Si mnajua sana kufuatilia familia za watu eh? Nitawanyosha huu mwaka, washenzi nyie.
Tamkomesha mbwa.
Kaka, mimi kuna jambo linaniumiza sana. Yaani watu wa huu mtaa sijui hata wamekuwaje. Yaani mimi nimetoka hapa kwa wema tu. Nimeenda kwa rafiki yake Baba Tariki kumwelekeza hali halisi anayopitia yule mtoto. Mtoto anateseka, mtoto ananyanyasika. Lakini yule kaka alichonijibu wala sikutarajia nijibu. Ananiambia ati nenda ustawi wa jamii. Kwa hiyo kaona mimi nimeshindwa kwenda ustawi wa jamii ama kanichukuliaje? Ila mimi ustawi wa jamii sijashindwa kwenda. Nimefanya vile kwa sababu Baba Tariki na yule kaka wana urafiki, kwa haya mambo anaweza akakaa chini akayamaliza kifamilia, sio mpaka tupelekane huko mbele.
Hivyo Gulu, wewe una akili gani katika kichwa chako? Na mimi nilikuzuia nini? Nilikuzuia usijihusishe na masuala ya watu. Wewe unafanya nini? Kwa mimi kila siku naimba na wewe hapa, Gulu fanya hivi, fanya hivi, wewe na kuingilia kwa kutokea kwa sivyo? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Wewe yatafute huko, alafu yalete hapa nyumbani. Alafu tutajua kama kakako sio kakako. Maana kila siku mnakuelekeza kitu kimoja tu. Eh? Wewe unamkingia yule kifua mtoto yule, ni wa kwako? Ni ndugu yako wewe? Una ndugu nao wote sema. Sasa wewe atafute tu huko, alafu lete hapa nyumbani. Maana umezidi.
Kaka, mimi nilijua wewe ni kondoo, kumbe ni shetani tu. Kwa nini upende kumtetea yule mtoto? Kakukosea nini? Kuwa na huruma kakaangu. Ipo siku atafanya hivi mtoto wako wewe, utajisikiaje? Sawa. Wewe umeshindwa kumkingia kifua yule mtoto? Mimi nitalivalia njuga. Na navotoka hapa naenda kwa Matali.
We Salome, Salome, toka unatoka kule mimi nakuona ujue. Imani yangu na mimi nilivyokuwa natokea huku Salome unaniona. Lakini Salome wewe umekuwa unatembea spidi 120, eh? Salome umekuwa unatembea utasema defender inaenda kuchukua watumiwa alafu imekatika breki. Salome washinda kusimama kunisalimia mimi shemeji yako kweli Salome? Eh? Salome afu kesho unianze kuniona kule uanze kuniomba shemeji naomba 500. Salome mimi sikupi. Achana na hizo habari, tufanye kama chombeza time Salome. Sawa? Mimi hapa nataka kujua uko nyumbani kwenu huyo dada yako yupo hayupo?
Neno hapana ulijui maana yake? Dada yangu hakutaki. Au nikuongelee kwa herufi kubwa? Dada yangu hakupendi. Kwanza ukijitazama hauna hata haja ya kukaa na dada yangu.
Shati yani ovyo ovyo, swali umegeuza, hauna tandala. Ndevu zenyewe zipo timu timu. Sidhani kama chawa humo watakosa.
Salome unachokisema sawa, eh? Uko sahihi kabisa. Eti angalia shati, angalia suruali, angalia sijui nini. Mbona hujasema angalia jicho, angalia shepu, eh? Salome, alafu mimi namtaka dadako, sikutaki wewe. Salome, mbona kuwa mjinga mjinga wewe, unashinda kuwa muelewa, eh? Alafu Salome, siku nyingine nitakuja nikupige mkofi wewe, nitakuja nikupige mbao Salome. Wewe bwege nini wewe? Eh? Mimi nakwambia hivi, namtaka dada yako. Wewe unakuja unaniletea mbele, mimi namtaka dada yako, unaniletea maneno, unanipelekea moto, utafikiri mimi mke mwenzio. Eh? Wewe Salome, mimi mke mwenzio. Mimi tunashare mpenzi wako. Salome, nitakuja nikupige mbao bwege wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa, mimi nataka unijibu. Huyo dada yako yupo hayupo huko nyumbani?
Hayupo. Alafu habari zako za kujaga pale nyumbani iwe mwisho na mwanzo. Nikikuona tena unaleta mguu wako nyumbani pale na kumwagia maji ya moto, hizi akili zako zilizokaa pembeni hizo zikae sawa. Mwangalie kwanza.
Jamani, huyu mtoto nitakuja nimtie mbao, nitakuja nimtie mkofi huyu mtoto, afu serikali wanione mimi namuonea. Hivi we Salome wewe, Salome mimi namtaka dadako Salome, mbona na wewe unanipanda kichwani jamani? Salome ananipanda kichwani jamani, mimi mpaka koli na nikauka. Eh? Na Salome ningekuwa na mudi ya kuongea wewe leo Salome ningekuburuza wewe, ningekuongelea maneno machafu. Salome una bahati wewe leo sitaki hata, yani leo sitaki niongee sana leo. Salome yani leo sitaki, yani sitaki niongeleshe sana. Yani huyu mtoto amekuwa yani mshenzi mshenzi sana huyu Salome huyu. Wewe bwege nini wewe? Ah, wewe nikanywe maji hapa.
Hivi we dada, wewe ni jini, shetani ama mchawi? Kama umekosa vitu hivyo vitatu, huwezi ukaa na roho ngumu kiasi hicho. Yaani mtoto umemzaa mwenyewe unamnyanyasa, yani unamnyanyasa, utazani mtoto wa jirani. Ukiletea mtoto wa kambo, sina huwa siku mbili tu wewe. Ukipita mtaani, Mama Tariki, Mama Tariki, Mama Tariki. Who are you? Sasa nisikilize. Wanakuogopa wenzako huko, sio mimi. Hii namba nyingine. Nimekuja kwa honyo moja tu. Acha kumnyanyasa mwanao. Endapo tarudia tena na kubeba ustawi wa jamii. Nadhani tunaelewana.
Sasa kwa nini? We binti, umekosa pa kucheza eh? Umekosa wa kurukaruka nao huko nje si eti? Wewe nisikilize, hii nyumba sijawajengea wapumbavu kama wewe. Tumeelewana? Alafu kama unataka malezi mazuri, nenda leba kazae, alafu wakoko ndo umlee. Wa kwangu mimi namlea navyotaka mimi. Tumeelewana? Sasa kabla sijapandisha kichaa changu, kabla sijamuita jini wangu, toka nyumbani kwangu.
Mimi naondoka. Ila kama nilivyokuambia, endapo tarudia tena, macho macho, tunakula sahani hii.
Toka huko mbwa wewe, cockroach. Hivi huu mtaa unanitaka nini mimi? Maana hawawezi kukaa bila kunitaja Mama Tariki, Mama Tariki blandi nini?
Sasa kama mnanipenda, mnitengenezee sanamu huko nje, muwe mnaliangalia ng'ombe nyinyi. Kuharibiana siku tu.
Shemeji, unajua kuna maneno mengi sana yanaongeleka juu yako. Na wanaokuongelea sio watu wengine, ni hao wakwe zako. Wanadai kuwa wewe unamtesa sana huyo mtoto. Na mimi sitaki kuamini kwamba wewe kweli unaweza ukatenda kitendo hicho. Nimejitahidi sana kukingia mgongo, lakini bado wazee hawaamini. Shemeji, naomba unithibitishie, hivi ni kweli unamtesa Tariki?
Sa kwa nini? Kwa hiyo wewe na familia yako mmekaa kikao huko, wamekutuma wewe uje uchunguze maisha nayoishi mimi hapa. Si eti?
Hapana shemeji.
Ehe.
Unajua mimi na wewe tumekaa huku muda mrefu sana. Tena nimeishi na wewe muda mrefu sana. Haujawahi kunifanyia roho mbaya hata siku moja. Na ndio maana sikuamini yale maneno ambayo nayasikiliza kule nyumbani. Nikaona bora nije unithibitishie wewe mwenyewe kwa mdomo wako.
Kujionea eh? Okay.